Ndoa sio sehemu takatifu. Najua umeshangaa kidogo. Swali la kujiuliza kabla ya kuingia kwenye ndoa ni kuwa, je, nitaweza kuvumilia mapungufu yake? Wewe sio malaika wala huendi kuoa au kuolewa na malaika. Kama unataka ukamilifu ndani ya ndoa, usiingie kwenye ndoa. Kwa kuwa ndoa inahusisha binadamu na binadamu, basi usisahau binadamu si mkamilifu. Hivyo uwe tayari kuvumilia yule ambaye umechagua kuingia naye kwenye ndoa. Kwa kuwa ndoa inahusisha binadamu na binadamu, basi usisahau binadamu si mkamilifu. Hivyo uwe tayari kumvumilia yule ambaye umechagua kuingia naye kwenye ndoa. Kama unahisi hauwezi kumvumilia mtu, basi fanya maamuzi ambayo hayatakufanya ujutie matokeo yake. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawana ufahamu huu. Watu wengi wanahisi ndoa ni utakatifu. Ndoa ni utimilifu wa udhaifu wenu nyie wawili kwa kuingia agano mbele za Mungu kuwa mtakuwa pamoja na kuwa tayari kuunganishwa pamoja na kuwa mwili mmoja. Ndio maana ni vizuri kuchagua vyema kabla ya kuingia kwenye ndoa. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya hisia tu. Kwanza, hisia sio upendo. Kama unahisi hautambeba kama jinsi alivyo, basi muache kama jinsi alivyo. Kumbuka kuwa upendo ni mkubwa kuliko maumivu. Unayempenda utamvumilia tu. Hivyo basi usijidanganye kuwa kwenye ndoa hakuna maumivu kwa kuhisi ndoa ni takatifu. Nahisi utakuwa umejifunza kitu hapa. Basi kwa maneno kama haya na simulizi kama hizi, usiache kusubscribe na kulike. Mimi ni Steven Kamil na hii ni MediaTanzania. Asante.